Cheche za maneno kati ya mawaziri Ruto na Martha Karua zingalipo tangu taarifa zilipoibuka kuwa wawili hao walijadili uwezekano wa muungano na baadaye wawili hao kukana uwezekano huo. Badala yake uhasama umekithiri na wakati huu sio tofauti.
I'm going to work so hard that the difference will be like day and night.
Mambo ya 2012 will come 2012.
Na sio uwezekano wa Karua na Ruto wenye kuzua balaa. Ule wa Ruto na Uhuru pia haukupita hisia za Ruto. Hata hivyo, kwa wengine suala la umoja wa Ruto na Uhuru ni kama kumpigia mbuzi gitaa, kwani halitawahi ingiliana.
There's a marriage between Ruto and Uhuru that is going to wait for a while and to see who is going to Hague. Because one of them, if not the two of them, might end up in Hague.
Na hayo ya Hague Ruto ana tashwishi nayo wakati huu.
Tumewaambia hii watu, acha hii maneno kama iko kesi iende ifanyike huko Hague. Si namna hiyo? Kwa sababu huko Hague kesi imefanywa kwa miaka 10 ni ya wapi? 5. Na watu ile kwa kesi ni watu karibu 300. Kesi yetu itaanza kufanyika 2090.
Whether it's the Hague or the local, the people who determine that is a political class, are members of parliament.
Leadership is never inherited as though it was land or family property.
Kuna mwingine anaitwa Martha Karua anazurura akisema sijui political responsibility, sijui nini nini. Wewe unahubiri political responsibility na unasahau wewe ndio ungekuwa mstari wa mbele kuanza kuonyesha political responsibility.
Muhammad Ali, KTN Leo.